Zamkisi.
Eyo Zamkisi. Nyie watu wawili, kuna maneno mmemfikishia mama na ninafokewa kwa sababu yenu. Mmenisikia? Na sasa hayo maneno yenu hayo mlioyaona huko, ole wenu niyasikie kwa mama, mtanitambua na adhabu nitakayowapa mtosahau katika maisha yenu. Huo umbea wenu wa maneno madogo madogo, kwa mnatoa huku mkiniona tu niko nafanya, mnaweza kunifuatilia fuatilia, mnafanya hivi mnafanya hivi mnafanya hivi. Sitaki. Ondokeni.
Zamkisi.
Sasa kuhusu na mlinzi wa Prince je?
We tena koma, ishia hapo hapo. Achunga maneno yako, na pindi utaporudia tena hayo maneno yako utanitambua mimi ni nani.
Yaani Pendo, pale kuna alivyo Twitter, Sonia Pendo. Tulivyoenda pale roho ilikuwa inatetemeka. Alivyotuambia tu nendeni, nitamani hata kukimbia. Lakini kingine upunguze kielele. Sio kile utakachoona kwenye macho yako pako mfikishie Malikia. Ipo sio utakuja kusema maneno, utakuja kupata adhabu nzito. Picha zingine zipendezi. Swali la leo uende ukamfikishie Malikia. Unanielewa? Unabidi upunguze kielele. Nikalisikia mi simo. Simo kabisa, najitoa kabisa mi simo. Punguza ukielele. Safari hii nikisikia Malikia anasema sio mimi nakutaja, ndio umeongea.
Mimi na wewe mwene kelele ni nani?
Wewe ndio kielele, umezidi ukielele.
Hata mimi Sunia, wewe unakumbuka siku tulivyoenda kupeleka chakula kwa wale walinzi?
Nilifanyaje?
Hujui ulichokifanya? Mimi siwezi kukubali kupewa adhabu peke yangu. Lazima tutapewa adhabu wote, mimi na wewe. Siwezi kupewa adhabu peke yangu na wewe ukose kuadhibika.
Inabidi la leo ili umeliona leo usiseme, ukae kimya.
Sasa ukisema ukamwambia huyo Malikia hata unajua Ila unajua utaongezewa ni?
sitaongezewa kitu. Sitaongezewa kile, upunguze kelele, hapo sio utakuja kupewa adhabu nzito. Hebu tuende tuachane na hizi mada, lakini kielele hichi inabidi upunguze.
Wewe mwenyewe ni kielele.
Ukielewa sio mzuri. Hizo kauli zake ukiona kitu kwa Malikia, ukiona kitu kwa Malikia. Huna roho ya subira.
Siwezi kupunguza kelele, mwenyewe ni kielele mzuri sana.
Haya, kazi kwako.
Wewe kaseme.
Ukikamata mimi simo.
Nenda ukaseme kama kwa ajili ya kuadhibiwa wote.
Tuachane na hayo mke wangu. Ulikuwa unasemaje?
Niliambiwa kuwa mlinzi Sindikana alikuwa anamwimbia wimbo Queen aliyokuwa anaimba Mfalme Mirundo wa kijiji cha Mtakuja.
Mlinzi
Atoka.
Eyo atoka. Nenda kamuite mlinzi Sindikana katika mji wake. Mke wangu, una mashaka gani juu ya hili?
Hivi nyie kwa nini mnashindwa kutuheshimu sisi? Mnajifanya nyie mko juu kutuzidi sisi, si ndio eh?
Hivi kati ya nyie watu wawili mmezidi sana vilopolopo. Kila mtoto na Queen mnaenda kumwambia Malkia. Kila mtoto na Queen mnaenda kumwambia Malkia. Kwa hiyo natakiwa mpunguze vilopolopo.
Alafu na nyinyi punguzeni hizo dharau. Usijue sisi tunatembea na Malkia. Alafu toshe Malkia ndo kamzaa Queen. Inabidi mpunguze dharau. Sisi ni wakubwa zenu tu.
Unachekesha. Sikiza nikwambie. Hivi mnadhani kwamba sisi hatujui siri zenu za kula kwa walinzi? Tunashindwa kumwambia Queen, lakini tumeamua kukaa kimya. Punguzeni vilopolopo. Mmenisikia?
Hapo mimi nawashangaeni. Yaani nimeanza kulumbana lumbana muda mrefu sana. Mimi nawaangalia na wasikilizeni.
Hicho mnachokigombania hapa ni kitu gani? Sisi wote ni wafanyakazi wa mfalme na sisi wote tunalipwa mshahara na mtu mmoja. Sasa nashindwa kuelewa mnachogombania. Hizi kelele zenu, endapo mke nani, endapo mfalme akisikia, mnafikia tutafikia hatua gani? Wote tutafukuzwa kazi, na baada ya kufukuzwa kazi tutakwenda manyumbani kwetu, tutakaa, wataitwa wafanyakazi wengine. Kwa mimi sioni maana ya kuendelea kulumbana. Kinachojiri hapa ni sisi tupendane, tusikilizane, tuongelee pamoja. Basi. Lakini tabia ya kutoa maneno huku unapeleka huku. Unatoa maneno kwa mke wa mfalme unapeleka kwa queen. Unatoa maneno kwa queen unapeleka kwa mke wa mfalme.
Mwache kujisikia sana, punguza kujisikia. Na jana amefika na kati wafanyakazi wa mtu mmoja.
Wala sisi hakuna anayejisikia ila nyinyi tu ndio ambao mnafanya ratiba ya kujisikia. Ila isipokuwa ni kujishuku kwenu tu.
Na inabidi mpunguze vihelehele.
Atoka.
Eyo atoka.
Atoka.
Eyo atoka. Mlinzi Sindikana.
No.
Mlinzi shupavu na mwenye hekima. Nilisikia ulikuwa unamwimbia wimbo mzuri Princess. Je, unaweza ukaimba na sisi tusikie hapa?
Naweza kujaribu.
Basi endelea.
Mtemi aliantanda sokita na maimba. Mwami aliantanda sokita na maimba. Mwami aliantanda
sokita na muimba. Mwami aliantanda sokita na muimba. Mwami aliantanda sokita na muimba. Mwami aliantanda sokita na muimba. Mwami aliantanda sokita na muimba. Mwami aliantanda sokita na muimba.
Sokita na maimba. Mutemi aliantanda sokita na maimba. Mutemi aliantanda sokita na maimba. Mtemi aliantanda sokita na maimba.
Sindikana, mlinzi shupavu mwenye hekima, nyimbo yako imenikumbusha mbali sana tena sana. Hongera, hongera sana. Mke wangu, nataka nikuweke wazi juu ya uongozi na kiti ambacho nimekalia sasa. Nakumbuka wakati wa uhai wa marehemu Mirumba, alikuwa ni mtu mwenye akili sana, mnyenyekevu, mwenye busara na mtu ambaye anaweza akamuona akamwangalia mtu na kujua huyu anakaa katika nafasi gani. Usione vitu vingi sana ambavyo na vitawala ukajua ni mali ya familia.
He?
Hapana.
Unamaanisha nini?
Nitakwambia kila kitu. Nataka nikwambie ukweli juu ya uongozi wangu. Marehemu Mfalme Mirunda Kabla ya kifo chake aliniambia kuwa mtoto wake atapofikia umri wa kupata wadhifa basi apewe kila kitu ambacho nakimiliki. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Milki yote unayoiona hii si mali yangu, ila ni ya mtoto pekee wa marehemu Mirunda ambaye anaitwa mlinzi mwenye hekima na shupavu Sindikana.
Sindikana mme wangu?
Sindikana.
Hapana mme wangu. Sindikana?
Ndiyo, Sindikana. Yeye ndio mwenye mali zote hizi na anapaswa kukabidhiwa.
Sindikana?
Ndiyo.
Zaki Olwa.
Eyo Zaki Olwa.
Zaki Olwa.
Eyo Zaki Olwa.
Prince, yako mambo mengi sana tuliweza kuyafanya pamoja, ingawa mimi ni mlinzi wako, lakini umenishirikisha katika vitu vingi sana. Kwa ruhusa yako, naomba nizungumze jambo.
Ndio.
Licha kuwa mimi ni mtumishi wako, lakini nimekuwa kama rafiki kwako. Kulingana na usalama wa himaya yetu, inanilazimu nikushauri kitu. Ingawa najua kutokana na msimamo wa mtemi wetu itakuwa ni ngumu sana kuliridhia jambo hili. Nadhani unaufahamu. Siku si nyingi utawala utawapokonywa.
Haswa.
Na kitu cha kusikitisha ni kwamba atachukua mtu ambaye mlikuwa mnamtumikisha.
Jambo hilo linanisumbua sana. Silali, kila siku nafikiri jambo hili.
Ni jambo linaloumiza sana. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Mtemi ndiye anayesema kwamba utawala huu lazima uondoke mikononi mwenu. Hivi unaridhia kweli?
Kwa kweli siko tayari kuona utawala huu unahama. Hata angekuwa mtu yoyote yule duniani kokote kule, asingekubali kuona utawala unahama tena unakwenda kwa mtu dhalili. Mtu kama Sindikana, mlinzi, utawala uhame uende kwa mlinzi. Hicho kitu siko tayari. Siko tayari.
Kwa namna jinsi ilivyo, kutokana na itikadi za mzee wako, sidhani kama unaweza ukampelekea ushauri kwamba akhirishe lile ambalo alishauriwa na marehemu mzee wake na Bwana Sindikana. Naomba niruhusu niseme jambo, ila utanisamehe sana.
Bila shaka.
Lakini nitasema hili kutokana na kutafuta usalama wa himaya yetu.
Sindikana.
Naam.
Unajua kusudio la kukuleta maeneo kama haya?
Hapana, sifahamu.
Unaliona jiwe hili?
Liangalie kwa umakini. Sindikana, baba yako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Sindikana, umekuwa mlinzi wangu wa muda mrefu sana. Na nia ya kukuweka karibu na mimi ni kukufundisha jinsi ya utawala, ukakamavu, hekima na busara pamoja na akili yako. Alikuwa ananishirikisha jambo lolote lile linalomtokea, alikuwa ananishirikisha. Na kwenye jiwe hili ndio ilikuwa vikao vyetu vyote vinafanyikia hapa. Na ndio maana nikakwambia angalia hili jiwe. Wakati wa uhai wa baba yako alikuwa ananishirikisha kwa kila kitu. Jambo lolote ambalo limemtokea baba yako lazima nishirikishe. Na ndio maana alifikia hatua ya kuniamini kwa asilimia 100. Yaani alikuwa hana mashaka na mimi. Alikuwa ni mtu mwenye busara na hekima. Watu wote wa kijiji hiki walimpenda kwa dhati kabisa. Alikuwa hana ubaguzi, alikuwa hana upendeleo, alikuwa ni mtu mwenye usawa kwa kila mtu. Kabla ya kifo cha baba yako aliniachia mamlaka ya kuongoza ili eneo. Na mimi sio kiongozi mwenye uchu na mamlaka na uroho wa mamlaka. Hapana. Nimeamua nirudishe mali kwa mwenye mali. Wakati mama yako alipokuwa na ujauzito na ukazaliwa baada ya miezi 9, baba yako aliniachia usia juu yako. Baba yako ndiyo alikuwa ni mtawala wa eneo lote hili unaloliona. Nadhani ulikuwa hujui hilo.
Nilikuwa sifahamu.
Sindikana, nimekuweka karibu yangu ili ujifundishe utawala, ukomae kiakili, uwe na busara kama alivyokuwa nayo baba yako. Baba yako aliniambia utapokuwa mkubwa mwenye akili na uelewa na tayari unatambua kila kitu, basi nikukabidhi eneo lako. Unaona ili eneo lote hili? Hebu simama kwanza hapo uangalie. Liangalie tena kwa umakini. Unaliona?
Ndio.
Angalia kwa makini. Unaona? Unaliona eneo lote hilo? Aya, kaa.
Ndio, naliona.
Kaa chini. Sindikana.
Naam.
Mimi ni mtawala nisiyekuwa na tamaa. Sina tamaa ya uongozi wala madaraka yoyote yale. Niliamrishwa, nikapewa na nikaambiwa nitekeleze na nimetekeleza. Sindikana. Mtawala mpya. Mizimu mpokeeni. Sindikana.
Naam.
Kuanzia sasa wewe ni mtawala mpya katika kijiji hiki. Kwa ushauri wowote, tatizo lolote naomba unieleze. Mimi nitakuwa nyuma yako kama mshauri. Marehemu baba yako baada ya kifo chake, kabla ya kifo chake aliniachia mamlaka ya kuongoza eneo lote hili, na akasema kwamba utakapokuwa mkubwa kufikia tayari una upeo na akili ya kuongoza, basi nikukabidhi eneo lako. Hili ni eneo lako ambalo nakukabidhi sasa. Kuanzia sasa utakuwa ni mtawala mpya, mfalme mpya katika kijiji hiki. Umenielewa? Umenielewa?
Hajaniingia akilini.
Wewe ni mfalme mpya katika kijiji hiki. Nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kuongoza katika ufanisi wa kazi zako. Sindikana.
Naam.
Hongera.
Asante. Lakini mbona mapema mno?
Chukua. Usijali. Mpaka nikukabidhi tayari nishajua umekomaa kiakili. Pambana.
Naam.
Nimekukabidhi rasmi utawala. Kuwa imara. Mlinzi, tunaanza safari.
Toka.
Eyo atoka.
Atoka.
Eyo atoka.
Sasa mwanangu, tunafanya nini ili huyu aliyesababisha kifo cha baba yako tumweke hatiani?
Una maana Sindikana?
Ndio.
Sindikana baba alimuona kama mlinzi mahiri, shupavu katika himaya yake.
Ni kweli, na ilikuwa ni hivyo.
Leo amemsaliti baba kumuua baba
na kabisa.
Nategemea sana busara zako mama. Wewe kama mama kwanza, kabla sijasema nini mimi kifanyike.
Sasa hapa kitakachofanyika, inatakiwa Sindikana apatikane na awekwe jela kwa ajili ya mauaji ya baba yako.
Rudia.
Sindikana atafutwe popote mahali alipo, aweze kuwekwa jela kwa hiki alichokifanya, kifo cha baba yako.
Na kuahidi mimi kama mfalme wa himaya hii ya Legeza Mwendo, Sindikana haraka iwezekanavyo atakwenda jela.
Na iwe hivyo.
Endelea kuwa na amani.
Hamna shida bwana. Haiwezekani akabaki nje na maisha wakati amemuua baba yako.
Usihofu mama.
Asante.
Mbona unakimbia? Sindikana yuko hali mbaya sana. Katapakaa damu mwili mzima. Katapakaa damu mwili mzima akiwa amefungwa kamba.
Bali mipango ambayo imefanywa na binadamu. Najua ufalme wako utaupata tu. Mimi niko pamoja na wewe. Utaupata ufalme wako. Usikate tamaa. Nadhani Mfalme Kagama hajakukosea. Bali nimemkabidhi yeye. Mwanangu sana.
Baba, nimekosa nini mwanao mimi? Nakaa nateseka katika himaya hii. Ni kwa nini baba umeniacha peke yangu? Heri tu ungekuja ungenichukua na mimi baba. Sina mtu wa kunisaidia na sina imani na maneno hayo kama mimi naweza nikapona katika tabu.
Mbona siku hizi mwanangu utulie nyumbani na ulikuwa wapi?
Hamna mama, nilikuwa nimeenda kutembea tembea huko, nimeenda kuangalia mandhari.
Ah, kwa umeenda kuangalia mandhari mwanangu?
Ndiyo mama.
Angalia sio mandhari mwanangu.
Hamna mama, wala hata usijali.
Ah.
Yaani wala hata usiwe na hofu.
Tutayaona hayo mandhari mwanangu.
Hamna mama. Mama. Hivi unajua kifo cha baba?
Si huyu mlinzi aliyoko jela?
Mlinzi?
Si mlinzi huyo?
Hapana mama.
Ndiye aliyesababisha.
Hapana mama, sio mlinzi.
Kuna nini? Kitokea?
Zamukisi.
Eyo Zamukisi.
Zamukisi.
Eyo Zamukisi. Ehe, nani aliyesababisha?
Amna mama, nitakwambia siku nyingine.
Niambie.
Amna, nitakwambia tu siku nyingine mama, hata usijali.
Queen, usiwaze.
Lazima niwaze Happy. Na nisipowaza nitapata wapi ufumbuzi wa kumsaidia Sindikana? Na kesho asubuhi huyu anauawa.
Utamsaidiaje?
Tukishikwa?
Msihofu. Sisi ni mabinti. Na wanaume ni wadhaifu sana kwetu. Sawa. Msiogope.
Zakio.
Zakio.
Hey. Unaenda wapi?
Naenda kumwangalia Sindikana.
Sindikana?
Ndiyo.
Nisikilize. Haruhusiwi mtu aina yoyote kuingia humu ndani.
Unawezaje kumzuia Princess?
Nisikilize kwa makini. Oda nilionayo ni oda hii, oda moja tu ya mfalme. Sina oda nyingine tena.
Sikia. Acha hasira. Unajua mimi waga nakupendaga sana.
Unanipenda?
Nakupendaga sana. Nasema tu wewe unakuwa umekasirika kasirika muda wote, unashindwa jinsi ya kukwambia.
Naijali kazi yangu.
Basi. Ila kama uko tayari kuwa na mimi, unajua yule mlinzi wa mfalme?
Ndio najua.
Vizuri. Na si unajua kwamba yule mlinzi wa mfalme alikuwa ananipenda nikamkataa?
Yote hayo najua. Nimewekwa hapa kwa ajili ya kujali kazi. Na mimi natambua wajibu wangu wa kazi ni upi. Naona unanifanyia marembo.
Wewe upendi kuwa na princess?
Napenda.
Sasa basi, naomba kubaliana na mimi kila ninachokuambia. Hii siri iwe ya mimi na wewe na mjakazi wangu. Sawa?
Sawa.
Ninachokitaka mimi ni kumtoa Sindikana.
Sindikana?
Ndio. Na tukifanikisha hili, yani usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa ni wa kwako maisha yako yote. Sawa?
Ndio. Sawa, nisikilize kitu kimoja. Mimi nitakuwa tayari kumtoa Sindikana.
Ndio.
Kitu gani hasa unachoniahidi mimi?
Usijali. Unanipenda unipende?
Nakupenda.
Usifanye basi.
Subiri. Sindikana. Subirini kwanza. Shikeni. Bebeni vizuri. Ndio.
Sasa basi. Najua umeonyesha moyo sana kunisaidia.
Hilo ni jukumu langu kukusaidia mtoto mzuri kama wewe.
Sasa basi, naomba. Umenielewa?
Ndio.
Siri hii asijue mtu yoyote.
Nisikilize kitu kimoja. Naomba uniamini kwa sababu mimi nimetumia ujasiri wa kuwatoeni huko na kuwaleta mpaka hapa.
Kukuamini nimeshakuamini. Ila nakusisitizia siri hii naomba iwe ya kwako. Sawa?
Sawa.
Haya. Naomba hapa tulipofika ili uweze kurudi.
Kwa nini nirudi?
Ndio maana kule watabaki wanakutafuta.
Lakini ni kweli. Sawa.
Umeona hii njia?
Ndio.
Nataka urudie huku huku ili watu wasijue. Nataka upite huku urudi. Sawa?
Basi sawa.
Sasa mwacheni hapa. Sawa. Natakiwa uende kwenu. Umesikia? Ule kijana ufanye haraka. Maana kule kwa tutakuwa tunatafuta sana. Wewe wahi. Mwacheni wahi.
Asante.
Wahi.
Wai.
Haya, nyie nendeni, mimi nitakuja.
Wai. Hata ukikaa hapa utakutafuta. Wai bwana. Twendeni nyie.
Action. Mfalme, Sindikana hayupo wala hata mlinzi hayupo pia.
Sindikana hayupo.
Hayupo. Maana mlango nimekuta uko wazi. Sasa
Hakuna mlinzi ninayemwamini kuliko wewe. Sindikana yuko wapi? Sindikana? Wacha kunidanganya, wewe ni mlinzi ambaye nakuamini sana.
Ndio mfalme.
Hakikisha. Sawa? Sindikana anapatikana pamoja na mlinzi, la sivyo hata wewe. Ninakuagiza, hakikisha Sindikana pamoja na mlinzi wanapatikana, la sivyo hii itaingia katika tumbo yako.